Hiyo. Leo tunataka kulijadili swala hili tukiangalia kwa mapana hata zaidi utendakazi wa magavana humu nchini, na wewe binafsi unadhani huduma wanazotoa zinaweza kuimarishwa vipi? Tulikuwa tukizungumza na spika wa kaunti ya Nyeri John Kaguchia muda usio kwa mrefu. Sasa hivi tuko naye Daktari Peter Nthiga na mtaalamu wa masuala ya ugatuzi Hamisi Mboga ambao watatueleza pia kauli zao kuambatana na swala hili. Daktari, shukrani sana kwa kuwa nasi hii leo.
Asante sana.
Kwanza kabisa tuanze na uchaguzi ambao umefanyika katika baraza la magavana hii leo. Baadhi ya viongozi waliokuwemo watasalia mamlakani. Wewe binafsi unahisi vipi kuhusu hatua hiyo?
Jambo la kwanza ni kumpongeza Mheshimiwa Gavana Oparanya kwa sababu ya kuhifadhi kiti chake kama mwenyekiti wa Council of Governors. Najua wananchi wanaona tu matokeo ya uchaguzi, lakini cha muhimu ni kujua kwamba siasa nyingi sana huwa zinanoga, hasa miongoni mwa magavana wenzake. Kwa hivyo tunapongeza Mheshimiwa Gavana, tunapongeza pia wale wote wamehifadhi viti vyao, lakini cha muhimu ni kujua kwamba inawezekana wanaongea miongoni mwao kwa ile tunaweza kuita kiti ambacho kinaweza kuhamaama, kwa kimombo tunaweza kusema rotational. Hivi kwamba gavana akiingia anafanya miura yake miwili alafu anaachia mwingine on rotational basis. Hata ingawa pia sababu hatujui siasa zile za kule ndani, tunapongeza wale wamebakisha viti vyao. Na mimi najua huwa anahifadhi kiti chake kwa sababu ya kutoa maoni makali kali, na tumeona Oparanya akifanya kazi kukosoa serikali ya kitaifa, kutetea masilahi ya counties, hasa upande wa zile rasilimali zinapelekwa kule kwa counties. Tumeona akikuja kwa mshindo sana akiwa na ofisi yake kutetea rasilimali za kwenda kwa counties. Kwa hivyo hiyo inaweza kuwa ni sababu moja imemfanya akahifadhi kile kiti chake. Ndiyo.
Na tunapoangalia baadhi ya kaunti wanakabiliwa na masaibu baada ya hasa kwa sasa magavana watatu kutakiwa na mahakama kutofika mahakamani. Je, mahakama inawaonea au sisi kama taifa tunawaonea? Tuko naye spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka kwenye simu. Hujambo spika? Spika, hujambo?
Si jambo.
Naam, tuko naye spika wa bunge la kaunti ya Nyeri John Kaguchia. Sio, hujambo?
Ndiye huyu hapa. Si jambo.
Shukran sana kwa kuwa nasi hii leo. Kwanza kabisa umemsikia spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka amesema kwamba hawajachelewa kulijadili hili swala kuhusu kaunti ya Kiambu. Wewe kama spika wa bunge la kaunti ya Nyeri unahisi vipi? Je, Seneti imevunja imekiuka amri, imekiuka sheria kuambatana na swala hili?
Unapoangalia County Government Act 2012 section 33 A inasema ya kwamba within 7 days Seneti shall within 7 days. Wakati sheria inasema shall inamaanisha ya kwamba ni lazima Seneti iweze kufanya vikao vya bunge kusikiza mambo ambayo yametoka katika County Assembly. Kwa hivyo kwa maoni yangu naona ya kwamba Seneti halina any other option other than kuweza kuleta senators pamoja ndio waweze kujadili mambo ambayo yametoka katika impeachment procedure ya County Assembly. Lakini pia ningependa pia uelewe, lakini ingawaje sheria inasema vile katika County Government Act, bunge la nchi lilifaa kuwa limetengeza sheria ya impeachment ambayo ilipitishwa na Senate, lakini bado haijapitishwa na National Assembly, ambayo inaitwa the Impeachment Bill 2018. Bado ile impeachment bill haijaweza kuwa sheria, na hiyo ndio ingeweza kutupatia mwelekeo haswa vile impeachment inafaa kuwa. Ukiangalia kama hii ilifanyika wakati wa holidays, ilifanyika alipata hii barua on 23rd of December wakati wa Christmas, na sasa tunafaa kuelewa pia kama mijadala ama barua itakuja wakati wa holidays ama wakati wa bunge haliko katika session, basi tunafaa kufuatilia mwelekeo mgani katika hali ya kuitisha makao ya Senate ya kujadili mjadala wa impeachment ya governor.
Na Spika, kidogo kabla hata sijarudi hapa studioni kwa wageni tulionao, hebu tueleze mchakato mzima wa kumuimpeach ama wa kumuondoa mamlakani gavana. Je, ni taratibu gani hufuatwa katika kutekeleza hilo?
Kwanza kabisa mambo ya impeachment ya governors iko katika sheria ya katiba ya Kenya article 181, na pia utaipata katika the County Government Act section 33, na pia utaweza kuipata katika standing orders za Senate na pia za County Assembly. Vile tunafanya ni kwamba kama governor kulingana na article 181 ya katiba ameweza kuwa na gross violation of constitution, amekuwa pia kuna sababu ya kuamini ya kwamba amefanya makosa ama amekiuka sheria ya kitaifa na sheria ya kimataifa, na pia kama atapatikana ako na abuse of office ama pia atakuwa na gross misconduct, kama pia atakuwa na physical ama mental incapacity, hawezi kufanya kazi, kutekeleza kazi na wajibu wake, basi MCA ama member of county assembly anajulisha speaker wa county assembly na anafanya vile kwa kuchukua sahihi ama signatures kutoka kwa members of county assembly, a third of the members of the county assembly. Pia anafanya motion sasa, basi anaileta katika kikao cha bunge kupitia kwa speaker, na ile motion inapojadiliwa sasa, basi speaker anatengeza a committee, ad hoc committee ambayo inachunguza yale ambayo yamepitishwa kwa ile motion ya kuimpeach governor. Na unapopata ile investigation, kama ile committee itapata kuna makosa ama kuna sababu ya kuamini ya kwamba governor amefanya makosa, basi inaletwa sasa kama ripoti katika county assembly, na ile ripoti inapowasilishwa katika county assembly lazima ipitishwe sasa na two thirds of the MCAs, na wakipitisha ile speaker ako na siku 2 peke yake kujulisha speaker wa seneti ya kwamba county assembly imepropose impeachment ya governor. Na wakati seneti wanapopokea ile barua ama ile proposal ya county assembly kufanya impeachment ya governor, basi speaker wa senate anaitisha sitting katika siku 7 ndio tuweze kuwa na mjadala wa kusikiza ama wa kuweza kupitisha ile impeachment ama na wakati ile barua inafika kwa Senate, Senate wako na two ways of doing this. Within 7 days, speaker wa Senate anaitisha kikao na wako na two ways. Number one, wanaweza kuendelea kusikiza gavana na pia ule mswada ufikishwe katika seneti, ama pia wanaweza kufanya committee ya watu wa saba ambayo itaweza kuleta maoni yao ama ifanye investigation na ilete matokeo yao kwa siku 10 katika Senate. Na wanapofanya vile, Senate inaweza kujadili ile report ya wale 11 senators ambao wamekaa chini na wameweza kumsikiza gavana pia, na pia gavana anaweza kuja ama akose kuja ama atume wakili, na anaposikizwa ile ripoti sasa inakuja inawasilishwa katika seneti na inafanyiwa debate, na inapopitishwa basi gavana anakuwa ameacha kuwa gavana na inapitishwa na simple majority. Lakini inapoangushwa ile ripoti kulingana na zile recommendations zimefanywa pale, basi hiyo inakuwa imetupiliwa nje.
Naam, tutakuwa tukirudi kwako muda sio kwa mrefu Spika, tukiwa pia pamoja na wageni wengine hapa studioni. Na alichomaliza kusema pale Spika wa kaunti ya Nyeri, tayari tumemsikia Spika Ken Lusaka akisema kwamba kesho kutakuwa na kikao maalum ambako wataamua kuna njia mbili za kujadili swala hili, aidha kubuni kamati ya watu 11 wakijumuisha sita kutoka upande wa walio wengi, watano kutoka upande wa wachache, kujadili swala hili, kufanya uchunguzi na kuwasilisha ripoti katika muda wa siku 10, au kesho waamue wajadili swala hili hadi tamati yake, na akisema kwamba mara ya mwisho ama mara moja tu ndio swala hili limejadiliwa na bunge zima wakati wa marehemu Nderitu Gachagua. Kesho tunasubiri kuona mwelekeo ambao swala hili litachukua. Tunapumzika, kisha tutarudi na mengi zaidi na wageni walio hapa studioni na kusihi usiondoke.